Habari, leo nipo darasani na ningependa tujifunze kuhusu vielezi. Kwa Kiingereza tunasema ni adverbs. Vielezi vya Kiswahili vinagawanyika mara nne. Ya kwanza ni vielezi vya wakati, vielezi vya mahali, vielezi vya idadi na vielezi vya namna. Vielezi vya idadi hivi vinaelezea kuhusu mara ngapi kitendo kimefanyika. Kwa kawaida tunajua kuwa vielezi vinaongea au vinatoa habari zaidi kuhusu kitenzi. Kilifanyika wapi, kilifanyika vipi, kilifanyika namna gani, kilifanyika mara ngapi na pia kilifanyika wakati gani. Kwa hiyo tutaanza kwa vielezi vya idadi. Vielezi vya idadi vinaeleza kuhusu ni mara ngapi kitendo kimetendeka. Mfano, mtoto alikula mara moja. Yaani mara moja inaonyesha ni mara ngapi kitendo kilifanyika. Kilifanyika mara moja. The baby ate once. Hapa unaposema mara moja ni kielezi cha idadi. Kielezi cha idadi. Tazama wakati. Wakati ni kielezi cha wakati. Inaeleza kuhusu ni wakati gani kitendo kilifanyika. Mfano, mimi ninafundisha kila Jumatatu. Mimi ninafundisha kila Jumatatu. Kwa hiyo, this will be in English. I teach every Monday. I teach every Monday. Jumatatu hapo ni kielezi cha wakati. Kinaonyesha ni wakati gani mwalimu anafundisha. Mfano mwingine, kielezi cha mahali. Kielezi cha mahali kinaeleza ni mahali gani kitendo kilitendeka. Mfano, darasani, shuleni, ofisini na kazini. Mimi ninaenda kazini leo. Mimi ninaenda kazini leo. Kazini hapo ni kielezi cha mahali. Naenda wapi? Kitendo kuenda ni kinafanyika wapi? Naenda ofisini. Mimi ninaenda ofisini. Mtoto anakula mezani. The baby is eating on the table. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kitendo kilitendeka. Anakula wapi? Anakula mezani. Kielezi kingine na cha mwisho ni kielezi cha namna. Kielezi cha namna au kielezi cha jinsi kinaonyesha ni jinsi gani au namna gani kitendo kilitendeka. Mfano, Mwalimu Mariana alitembea pole pole. Alitembea vipi? Pole pole. Mariana walked slowly. Alitembea pole pole. Pole pole hapa inaeleza namna gani kitendo kilifanyika. Kitendo kutembea. Kwa hiyo itakuwa Mariana alitembea pole pole. Mfano mwingine, yeye alicheka sana. Sana hapa ni kielezi cha namna, kinaonyesha ni vipi alicheka. Alicheka sana, yani sana. Alicheka sana, alicheka kabisa yani. He laughed a lot. Alicheka sana, alicheka. Haya, nitakupa kazi ya ziada, na kazi hii ya ziada ni kujibu maswali binafsi. Swali la kwanza, wewe unaoga mara ngapi kwa siku? Swali la pili, wewe unapiga mswaki mara ngapi kwa siku? Swali la tatu, wewe unapika mara ngapi kwa wiki? Swali la nne, wewe unasoma vitabu mara ngapi kwa wiki? Swali la tano, na swali hili ni kielezi cha wakati. Wewe unafanya kazi kutoka siku gani mpaka siku gani? Jibu. Niachie majibu yako katika sehemu ya maoni. Asante, tuonane katika video ifuatayo.